Kwa kweli kuna kitu kinaitwa hadithi ambazo ni sahihi, kuna hadithi ambazo sio sahihi. Kufuatana na vile ilivyo ni kwamba hadithi hizo ambazo wanategemea ndugu zetu sio sahihi kwa upande wetu, na sisi tuna hadithi ambazo ziko nyingi ambazo zinathibitisha kutoka kwa Ahlul Bait ya kwamba tunaruhusiwa kufunga, bali ni vizuri katika hizi siku 9 kufunga, unaweza ukafunga, hazina tatizo. Lakini siku ya 10 tunaambiwa la, haijuzi juzu. Na sababu ni nini? Ni kwa sababu pia hao akina Bani Umayya waliifanya ni siku ya nini? Ni siku ya furaha. Kama hata vile ziara tumefarihat Banu Umayyata, kama vile ziara ta Ashura pia inasema walifurahia kifo cha, yani ya kwamba wamemshinda Imam Hussein, wamemuua Imam Hussein, wakaifanya ni siku ya sherehe, na serikali ikawa ndio hiyo pia ikafanya ni siku ambayo watu wanatakana kufurahia. Sasa wakatengeza na hadithi za kuonyesha ya kwamba ni vizuri kufunga. Sasa hadithi hizo zimetengezwa ili kufanya nini? Ndio hiyo siku iwe sasa iwe na nguvu kwa upande wao. Lakini ilikuwa ni siku si ya kufurahia. Kuuawa kwa nini mjukuu wa Mtume, watu wanafurahia nini? Unaona? Sasa kitu ambacho tunaruhusiwa ambayo tunafanya ni kuambiwa ni mustahabu, ni vizuri ukae na njaa, yani usile usinywe mpaka kufikia saa ngapi? Jioni, yani kama alasiri, yani hiyo kama kuhisi hali yao ile waliokuwa nayo ya kiu na njaa, lakini usimalizie kuwa ikiwa ni saa ni nini ni kama saumu. Sasa ukikaa na kiu na njaa, lakini ikifika alasiri unakula, hiyo itakuwa si saumu. Hiyo ndio mustahabu katika hiyo kuwakumbuka hali yao. Ama wale wanaifanya ni sherehe, ni furaha, ndio.